Sasa katika awamu hii, let me tell you, you just need to sit down na ukuwe very attentive. Kama kuna shughuli ambayo unafanya hapo 1 2, katika muda wa takriban dakika 50 hivi, ningekuomba uweze kutulia. Maanake mgeni ambaye niko naye awamu hii ndani ya makala haya, tumewahi kuwa naye ndani ya kipindi cha Raushwa and he was a blessing. Maswali ukayauliza, akajibu yale ambayo aliweza, na tunashukuru Mungu kwa ajili hiyo. Mgeni ambaye niko naye sio mwingine bali ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, amekuwepo tangia miaka ya nyuma na katika siku za hivi karibuni na mpaka na leo yuko na ataendelea kuwepo kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuongoza. Sio mwingine bali ni Reuben Kigame. Now, let me tell you, Mungu alipo mambo yote yako shwari. Haijalishi wewe ndo nani, haijalishi unatoka wapi. It doesn't really matter about your background. Lakini wakati ambapo Mungu yupo, mambo yote ni shwari.
Yeah.
Why am I saying so? Utaweza kujua katika makala haya sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Mtumishi wa Mungu Reuben Kigame, how are you?
Hey, fine.
How have you been?
I've been fine, sir.
Tangu the last time tuliweza kuwa na makala ya Raushwa, that very beautiful morning on a Friday, the viewer was blessed.
Yeah. Ah, jamani, it was good. Yeah. We thank God.
But even before tuanze na mazungumzo yetu rasmi, ningejua ya kwamba nikiwa hapa na pia mtazamaji pale nyumbani angetaka kukaribishwa kwa chorus.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo, and because I can see the guitar is here with us.
Chorus, chorus ni kipande cha wimbo.
Yeah.
Okay.
So,
Sasa nitakupa condition, mimi nikiimba na wewe utaimba pia.
Yeah. Haya basi.
Inakubalika?
Yeah, kama ninaikumbuka nitaimba sana.
Okay, so nafikiri tufanye Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Let's do it one more time. Okay, you did well. Umeahidi wewe Bwana huniachi, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Inua sauti kidogo. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Kwako Baba.
Ah, we uko sawa. Uko sawa.
Woo! Amazing. We thank the Lord.
Yeah, all right. Hey, you can do well, bwana. You're okay. Uko sawa.
Now that can tell you the kind of a program you're just about to have.
Uko sawa.
Now, we are here kuweza kuonyeshana ukuu wa Mungu katika maisha yako, katika uimbaji na pia katika maisha yako kama mtu binafsi.
Sawa. Wow. Okay.
Huenda wengi ambao wanakutazama kwenye runinga, kukusikiliza kwenye vituo vya redioni, kama ni kwenye YouTube na kusoma kwenye mitandaoni, wanakujua Reuben Kigame huyu ambaye ni mwimbaji, lakini labda huenda hawajui maisha yako ya kama mtu binafsi.
Yeah. Yeah.
Maybe you could just take us down the memory lane tangia miaka ile as we come.
Kidogo. Yeah, so nafikiri niweke kama heading kwamba watu wengi wanafikiria Kigame ni mwimbaji tu, but actually uimbaji unachukua kama sehemu ya like 30% ya maisha yangu.
Naam. Aha. Naam.
Ni mwalimu pia.
Naam.
Ninafundisha kwenye chuo kikuu cha Africa International pale Nairobi, na vile vile ni mzazi full time.
Naam. Aha. He's a father.
I'm a father, I'm a husband.
Yes.
Na sio mzazi kwa watoto wangu peke yake, ila mpaka na watoto wengi tu.
Aha. Yes.
Ehe, naam.
Na labda tukianza kwa kurejelea tu your background, kule ambako ulikotoka miaka ile ya nyuma.
Naam, yeah. Yeah.
Yes.
So nilizaliwa mwaka wa 1966. Sisi hatuogopi kusema age yetu. Kule 1966 kule Bunyore.
1966. Naam.
Bunyore iko Vihiga County.
Naam.
Kisha Mungu akaniwezesha nikasomea Kisumu na Thika na vile vile Nairobi na nje kidogo ya nchi na vile vile Moi University.
Naam. Yeah.
So hivi sasa ndio nafanya PhD pale Africa International ninakosomesha pia, ninakofundisha.
Naam. Naam.
So imekuwa ni Mwendo wa miaka mingi, lakini Mungu amekuwa mkubwa sana kuniona through hii miaka yote.
Naam.
Yaani nikitizama nyuma naona tu ukuu wa Mungu peke yake. Naam.
Labda tangia wakati ambapo umekulia kule nyumbani, your background, wazazi, labda mtazamaji angetaka kujua ilikuwa vipi mpaka ukafika vile ambavyo uko, at the point at which you also lost your eyesight.
Naam. Yeah. Oh yeah, okay. So nilipoteza uwezo wa kuona nikiwa na miaka 3.
3 years.
3 years, yeah. Na ilikuwa kwamba tuko pale mezani tunakula chakula cha jioni. So pengine nikupe mfano wa vile hii glasi iko hapa hivi.
Naam, naam.
Ama niseme tukipanga hivi.
Aha.
So tuseme hii ni sahani ya ugali.
Ndio. Naam.
Unajua ugali wa Waluhya unakuwa ni ile social eating.
Ni ugali wenyewe. Yeah.
So sisi hula kwa mikono.
Aha.
Ehe. So nikanyosha mkono ili kufikia ugali, ila nikalenga kando.
Aha. Aha.
Waona?
Aha.
Alafu mama mzazi ananiangalia akashtuka. Akasema, "Ah, kwani kuna nini? Kwani umeanza kupofuka wewe?"
Aha.
Kile ambacho hakujua, kile ambacho hakujua ni kwamba kusema kweli nilikuwa ninapoteza uwezo wa kuona.
Alishangaa.
Yeah.
Ni kitu kilifanyika pap ama ilikwenda?
Ilikuwa ni gradual, yani pole pole, kwa sababu nilipata ule ugonjwa unaitwa cataract.
Yeah. Aha.
Cataract huwa una affect macho pole pole, na hivi sasa cataract zinaweza kutibiwa tena kwa kirahisi tu, ila zina form kama wave fulani kwa macho hivi.
Naam. Ndio.
Sasa zikitolewa unaweza kuona sawa sawa. Sasa kwangu hakukuwa na namna ya kuweza kuzitoa ama matibabu ya haraka wakati ule, basi ikabidi nikapoteza uwezo wa kuona.
Naam. Na ikawa ndo hivyo.
Ndio hivyo. Ehe.
Sasa swali ambalo mtazamaji anaweza akajiuliza ni je, wakati ambapo ulikuwa na umri wa miaka 3, maybe then the reality haikuwepo. Umeendelea kukua, umekwenda shule, umeendelea kujifahamu na kujijua.
Yeah. Yeah.
At what point did you ever feel so low?
Actually no, because mambo mawili yalifanyika.
Naam.
Jambo la kwanza, ingawa nilipofuka nikiwa na miaka 3, wazazi wangu hawakuniangalia kama mtoto mlemavu.
Aha.
Walinikubali tu, walinishughulikia, walinipenda, na hasa mama mzazi alishughulika nami sana. Hata kwenda shuleni ni yeye aliyenipeleka, yeye mwenyewe.
Aha. Naam.
Alafu brothers na sisters nao hawakunichukulia kama mtu blind.
Yeah. Mlikuwa ndo wangapi nyumbani?
Okay, 3 brothers na 3 sisters.
Aha.
So 7.
Yeah.
So mimi nilikulia katika mazingira ya kawaida tu. Tulicheza michezo ya kawaida, kukimbia huku na kule, kuviringisha magurudumu, yani bila mimi kuhisi kwamba sina uwezo wa kuona.
Yeah.
Walinikubali na kila kitu kilikuwa ni ndio hivyo.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Nakumbuka tukitembea, nakumbuka tukicheza mpaka na mpira, soka. Tunafanya Sasa yani ninafuata tu.
Ukiwa hauoni bado? Ehe.
Na hao wananikubalia mpaka wananiambia, hey, enda left, enda left. Yani piga sasa.
Piga bao.
So alafu michezo ya tuseme ile three-legged race, unafunga miguu miwili pamoja na yani ilikuwa ni sawa sana.
Yes.
Mpaka nilipoingia shuleni sasa ndio nikaanza kuelewa kwamba niko blind, kwa sababu niliingia katika shule ya blind.
Kwa hiyo Naam.
Nilikokulia mimi, watoto wengi huwa hufichwa, watoto walio na ulemavu wa aina fulani huwa wanafichwa, ila nyumbani kwetu sikufichwa, nilichukuliwa tu kama mtoto wa kawaida.
Aha. Wow. Were there challenges hata kule shuleni? Kwa sababu see, I believe it's a boarding school, right?
Yeah, ilikuwa boarding school.
Naam.
So already sasa kwa sababu ni shule ya watu blind, nikaanza kuonyeshwa kwamba ukitaka kufanya hivi, utafanya hivi, and then mahali pale palikuwa ni new, palikuwa sio nyumbani.
Yeah.
So naonyeshwa huku ndiko dormitory, huku ndiko dining hall, huku ndio assembly hall, huku ndio field kule kwa kufanya michezo. Waona?
Yeah.
So alafu nikaanza kufundishwa sasa jinsi ya kusoma. Ndio nikaanza kujua, kumbe mtu anaweza kusoma akitumia vidole kwa kugusa.
Yeah. Aha. Kwa kuhisi kile ambacho.
Yeah, unagusa unasikia zile dots, alafu unajua ni herufi fulani.
Naam. Yeah.
So tukafundishwa hayo yote, na sooner or later tukaanza kufundishwa jinsi ya kupiga pasi, kufua nguo, kufunga viatu, zile kamba za viatu.
Aha. Aha. Naam.
Mambo mengi tu lakini sasa nikaelewa although niko blind bado ninaweza kumudu maisha.
Ehe. Naam.
Ehe.
Na ukaendelea ndo hivyo mpaka kule shuleni.
Naam.
Now, kipaji ulicho nacho. Nakumbuka wakati ambapo tumefanya na Raushwa, ukasema kwamba wakati ambapo ulianza mwanzo mwanzo kule, ulianza ukiimba nyimbo zile zingine.
Za dunia, naam.
Ikafika mpaka na mahali ukasema sasa nimeamua nataka kumtumikia huyu Mungu.
Yeah. So hilo la kuokoka lilikuja nikiwa high school. Ila primary school nzima mimi sikuwa nimeokoka.
Ah. Aha.
Nilisikia kuhusu Mungu lakini haikufika mahali ambapo ningeweza kukiri ama kukubali.
Naam.
Haya. Kisha pia mambo ya muziki sasa nilianza kujifunza polepole kwa sababu tulikuwa na music classes na vile vile kulikuwa na vikundi vya uimbaji kama vile kwaya.
Mhm.
Sasa mimi kule nikajitengenezea kabendi kadogo ka utotoni, na tukiwa na boys wengine tukatengeneza bendi huwa na gitaa moja na ngoma ndogo hivi.
Shuleni kule. Ehe. Naam. Mhm.
Sasa haikuwa ni ati ni bendi ile kubwa.
Naam.
Ila sikujua kucheza gitaa. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja alijua kucheza gitaa, ila mimi niliimba sana.
Mhm. Aha.
Ehe, na nilikuwa nacheza percussions pia.
Naam. Na gitaa utakuja kujifunza at what point?
Nikiwa high school.
Ukiwa tu bado high school.
Yeah, high school. Hii ilikuwa ni primary.
Yeah. Mm.
Ehe. Sasa kwenye high school sasa ndio kulikuwa na muziki sawa sawa.
So umeingia high school. Haya.
Ndio kulikuwa na mambo yani ya watu wakubwa, yani wamekomaa.
Ehe.
Hata muziki kule ulikuwa umekomaa. Sasa kulikuwa na bendi nzima.
Ndio.
Sasa hiyo bendi niliyoungana nayo ilikuwa inaitwa Super Igniters.
Mhm.
Nilipookoka actually ndio nilianza kujifunza piano, ila tulitumia magitaa sana sana kwenye bendi.
Aha. Naam. Na kuna wakati ambapo nimezungumza katika makala haya, kuna wakati ambapo nimezungumza naye Mary Atieno ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
And let me tell you, she took me down the memory lane and at one point she mentioned you ya kwamba mlikuwa shule moja.
Okay. Ehe. Yeah. Tulikuwa shule moja. Yeye alikuwa kama 3 years mbele yangu.
Yeah.
Sasa alikuwa senior wangu kidogo.
Mhm.
Ila nilipookoka hasa
Ndio.
tulikuwa katika kikundi kimoja. Nilitengeneza kikundi kinaitwa Christ Ambassadors.
Aha.
Sorry, kilikuwa kinaitwa The Ambassadors.
The Ambassadors.
So akawa kwenye kile kikundi, ila hata katika kundi lingine la shuleni lilikuwa linaitwa Starlights, ambalo lilikuwa nacheza both Christian na secular.
Aha. Naam.
Tulikuwa na Mary Atieno kumle pia.
Ehe.
So kwa Starlights ndio tulipata fursa ya kuimbia rais na wageni wake kule nini, Nyayo National Stadium na kadhalika.
Ehe. Naam. Mhm.
So tuseme Mary alikuwa yani na sauti nzuri na pia alikuwa mtunzi mzuri.
Ehe. Naam.
So tukaungana utunzi wake na wangu.
Ehe.
So sana sana sana.
Kwa hivyo mlishirikiana, you have a history together. Yeah.
Yes, we wrote some things together.
Ehe.
Yeah.
Na natumai ya kwamba one of these fine days huenda then muka release one of those.
Yeah. Tunatarajia. Actually wakati mmoja nilikuwa producer wake na pia ninatarajia kwamba hivi karibuni tutaweza kupata fursa ya kuweza kuimba pamoja.
Aha. Naam. Twaisubiri sana. So umesoma high school, umemaliza, what follows?
Amen. Yeah, so nilitaka sana kuwa mwanasheria ila nilikosa uwezo wa kuingia law school na nini na point 2.
Ah. Aha.
So nikasikia ni kama Mungu amenilet down.
Mhm.
So nikaitwa kufanya Bachelor of Education kule Kenyatta University.
Naam.
Nikimeja kwa filosofia, historia na religion.
Mm.
So huko ndiko sasa nilijifunzia taaluma ya ualimu. So degree yangu ya kwanza ni ya ualimu.
Aha. Naam.
Naam.
Hiyo nyingine?
So ya pili niko na ya MSc, Master of Science kwa Journalism na Media Studies, na vile vile kuna nyingine masters ambayo niko karibu kumaliza kwa somo la apologia.
Mhm. Naam. Mm. Yeah.
Alafu sasa na ya journalism nilifanyia kule Moi University, ya apologia ninafanyia kule Marekani kwa seminary moja inaitwa Southern Evangelical.
Ehe. Mhm. Okay.
Yeah, so sasa pale Africa International nasomea kitu tunaita World Christianity.
Naam.
Yeah.
Kile ambacho kimefanya nimekuuliza hilo swali la vile ambavyo umesoma mpaka ukafika pale ambapo ulipofika ni kwa sababu tunajua kwamba watu wengi ambao kwa njia moja au nyingine wanafeel kwamba kuna wasiosikia, kuna wasioona, kuna labda wasiozungumza, kuna wasiotembea, labda mtu anajihisi very inferior ama so inferior in the society.
Yeah. Kitu cha kwanza ni kwamba unajua kijana yoyote anayesoma hasomi kwa sababu pengine Ya kusukumwa ama nini.
Aha.
Kawaida unajipata kwamba uko kwa system fulani, mzazi pengine anakupeleka boarding school fulani, ama upungufu wa karo unakufanya unakuwa katika shule fulani.
Mhm. Mhm. Naam.
So hayo ni maamuzi ya maisha ambayo Mungu mwenyewe ndiye anajua.
Ndio.
Ila mimi nilipenda kusoma na shule ilinivutia sana, na nilipata ile support ya walimu sana sana.
Mhm. Ah. Mhm, mhm.
Kwa hivyo kutoka mwanzo mpaka sasa napenda sana kusoma sana sana, na sisukumwi kusoma.
Unapenda kusoma mpaka na leo? Ah.
Ila ni clarify kwa kusema kwamba ingawa nimepata masomo haya yote, upande wangu sio kitu cha kujichukulia kama kwamba nina kitu ambacho wengine hawana.
Yeah. Mm. Mhm, mhm.
You see, kuna ile competition ya kuona kwamba mimi nilifika high school, nimefika university, nini.
Ah. Mhm.
Mimi hata sijui hiyo ni nini.
Mm-mm.
Kwa sababu nina marafiki wengi tu ambao hata hawajaenda university, ila wana gifts na abilities ambazo mimi sina.
Aha. Vipaji vya ajabu. Naam.
Na kwanza unakumbuka zile enzi za technical college na training, zile wacha university, kuna hizi colleges za tertiary.
Mhm, mhm. Naam. Yeah.
Unapata kwamba wale wanaingia tuseme polytechnic ama hizi media schools za katikati, experience yao ni kubwa sana kuliko hata wale wanaoingia university.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm. That is true.
Yeah, kwa sababu wao wanachukulia ile practical serious sana.
Mm.
So hata nikiajiri watu mimi hupenda, I hope wale wameenda university watanisamehe, mimi hupenda kuajiri especially wale wanatoka tertiary colleges kwa sababu ya hands on skills, eh?
Ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
So halafu kitu kingine ni kwamba wale ambao hawajapata elimu ama opportunities katika maisha na wana ulemavu fulani, makosa sio yao.
Naam. Mm. No.
Mara nyingi sio kwamba wamekataa kwenda shule ama kuingia katika zile nyadhifa na tofauti.
Yeah.
Ni kwamba society yetu huwa ni ya kufinyilia watu walio na ulemavu fulani.
Mm. Naam.
So wanawaona kama watu punguani, wanawaona kama watu wadhaifu, ila a lot of people ambao wako na disability wako na, yani wako skilled na wako gifted
Mm. Hawafai hawa. Mhm. Yeah. Mhm.
to a level kwamba ukimpa tu opportunity kidogo atapenya kabisa na kufaulu.
Mpaka utashangaa mwenyewe.
Yes, utashangaa.
Naam.
So ni opportunities tu ambazo huwa hawana.
Naam.
Yeah.
I tell you.
Naam.
Now, vile ambavyo tumekuwa tukijua kwamba kuna watu ambao wana tabia, tutaita tabia hii, na mazoea labda ya kuweza kuwakandamiza watu ambao wanaonekana kana kwamba wana upungufu fulani.
Naam.
Have you ever found yourself katika hali sawia?
Oh, many times. Many.
Hey.
Yeah, nafasi, I mean, mara nyingi sana.
Mhm, mhm.
Kwanza, of course, kupata kazi inakuwa ni shida sana.
Mhm.
Ili kuajiriwa kama mtu uliye na challenge ya disability, baba utashtuka.
Mhm. Naam.
So mara kadha nimepeana zile CV, yani, na CV yangu ni nzuri tu na mambo mengi, ila unaweza kupita interview na ukaambiwa umepita ndio, ila hutapata.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Nimekuwa hivyo katika hali ya kutafuta kazi ya ualimu, hata katika mambo ya utangazaji.
Mhm. Mhm.
Nimepata yani discrimination ambayo huambiwi face to face.
Indirect.
Either unapata kwamba barua zako zinakuwa ignored, ama unafanya interview kabisa lakini hujibiwi.
Mhm. Yeah.
Alafu unapata tu kwamba mwingine amekwisha kuchukuliwa.
Mhm.
Kuna wale ambao huwa na utani.
Yeah.
Kuna one of my competitors, sitamtaja jina, alikuwa akiwaambia watu wa Vihiga, yani mkimchagua Kigame, yani unajua yeye hawezi kuona.
Mhm. Aha.
Sasa hela zikija kwa county zitapotea kwa sababu hata kuhesabu hela hajui.
Mhm. Ah.
Anawaambia watu kwenye campaign.
Naam, naam.
So yani ni sawa kutoa opposition kwa mtu, ila kutumia lugha kama hiyo niliona kama ni madharau, ni extreme.
Yeah. Yeah. Inakuwa very extreme. Mm. Yeah.
Yeah, na ingawa nimezoea mpaka huwa I laugh at myself.
Mhm. Yeah.
So it's very hard kunifanya yani to go down. I even don't know how come I never give up. But, lakini nikitizama nyuma naona tu ukuu wa Mungu, kwa sababu nafikiri imani niliyopata nilipookoka yani ilinipa nguvu za kuweza To despise, una despise zile hali za udhaifu na una despise opposition, na yani inakupa courage.
Naam. Mhm. Ah. Naam. Yeah.
Nilipata courage mpya sana nilipookoka. So imani yangu nafikiri, alafu nature yangu ni kwamba sikubali kushindwa.
Ah, ah.
I usually get defeated nikifanya. So I try, na nilivyokuambia katika kile kipindi cha breakfast, when I believe in something, yani mimi huenda na roho yangu yote.
Yeah. Unakwenda kwenda.
Yeah, so hata kama ni kukimbia the wrong direction, huwa naenda huko very fast. Yeah.
Ehe, ehe. Alafu baadaye ndivyo unasema ah.
But yani kitu niko nacho katika maisha yangu ni kitu kinaitwa zeal, commitment.
Aha. Yeah.
Na kitu ambacho hunikwaza sana katika kutembea na Kristo nikiwa kanisani ama katika mahali pa kazi, kitu huniumiza sana ni kitu kinaitwa lack of commitment.
Naam. Naam.
Yaani kufanya kitu na watu ama kukaa na watu hawana commitment.
Aha, aha. Uwajibikaji kabisa hawataki ni kama 50-50.
Yani wanafanya nusu nusu.
Ah.
Yeah. Kama ni kushika glasi kama hii wanataka kushika, ni kama unataka kushika, ni kama hutaki.
Ni kama inataka kuanguka, ni kama hataki. Ni kama una njaa, ni kama hauna, hujulikani uko wapi wewe.
Sasa exactly. Yani umeokoka, hujaokoka, Wewe ni Mkenya, wewe si Mkenya, una ushuhuda hauna.
Hujaokoka. Yeah. Wewe si Mkenya, una ushuhuda huna.
So na nikakumbuka verse moja hunisisimua kwa kitabu cha Ufunuo. Yesu akasema, wewe kama huu moto, yani you are not hot na hauko tena baridi, nitakutema nje ya mto.
Tatemwa wewe jamani. Yeah.
Lukewarm.
Yeah.
I don't like it.
Now, najua yeah, it is just something that you don't even want to associate with.
I can't stand it. No, no. It's either true, false, right, wrong, I'm in or out.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Not, you know, neither.
Not sipendi fence mimi.
Lukewarm.
No.
Now, tukija katika nafasi ya pili ama katika sehemu ya pili ya makala haya, tutakuja sasa kuangalia Reuben Kigame, the family man. Because also at one point you lost your wife, na kuweza kuona how are you able also to rise above that, and today you are here declaring ya kwamba the strength of the Lord has kept you going.
Yeah. Okay. Yes, sir. Yes, sir.
But now as we go to the break, nataka utupeleke na chorus ingine.
Ingine.
Now that pia nimerealize hata mimi iko.
Usiseme uko sawa. So you are no
I'm not lukewarm myself.
Hey. Itakufaidi nini ewe mwanadamu kiupata ulimwengu wote, hatimaye upoteze hiyo nafsi yako, itakufaidi nini? Nauliza, hebu niambie.
Lo, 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 a strong message there.
Yeah.
Upate vyote ukose ufalme, itakufaidi nini?
Hata hufahamiki unajulikana hapa mbinguni hujulikani, eh?
Hata ujulikani huko, ujulikani wewe uko huko absent, you're not even known.
Watu wanakuita we ndio yes, we ndio kila kitu.
Yes, Mr. Boss, Mr. Kusema.
Mungu hata in his books he doesn't have your name.
Oh my God.
What for?
May God forbid that from happening in my life.
Mwisho unazikwa hapa kwa, what's the point?
I tell you. Naam. So mtazamaji, tunakwenda madukani, tunarudi katika muda wa dakika moja hivi au mbili na mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kigame. Unasikia historia yake tangu wakati ambapo amezaliwa, vile ambavyo amesoma na pale ambapo amefikia, vile ambavyo amekutana na watu ambao wengine wanaonekana kana kwamba they are not even sensitive, wanasema mambo tu, wanafanya mambo tu, lakini yote hayo hayajamfanya akafa moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesema mwenyewe tangu wakati ambapo aliokoka, anajijua, anajifahamu yeye ni nani. Kwa hiyo your opinion doesn't count because God has the final say.
Oh yes, he does.
Tunarudi katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Yeah, would you like us to go to the house? Yeah, maybe we should go to the house.
Yes, we could. We need to.
You look at the skies. It's coming to rain.
Yes, it's coming down.
Yeah, so let's go finish this of blessings.
Showers of blessings, I tell you.
You are a blessed man. Onyite nagwoko jikarage nawe ndikuire muti wakwa wa Kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana.
Nagwako
Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa andũ matangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe.
Hallelujah. We.
That one got you, it seems.
Mawazo yangu yamerudi mbali sana kutokana na that song, yeah?
Ni kama hiyo imekupata. Kwani inakukumbusha nini?
Ay, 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 ay. Hey.
Okay.
Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa awamu hii ya pili.
Rudi, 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 endelea. Rudi, rudi.
Oi Yesu. Karibu sana katika awamu hii ya pili ya makala haya ya uhalisia, and of course umeona tumehama nje, tumekuja hapa, hata piano ipo. Kwa hiyo kwa yote sisi tunashinda na zote ni baraka hizo.
Kunanyesha. Amen.
Tukiwa naye mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kigame, ambaye katika awamu ya kwanza alitueleza vile ambavyo kazaliwa, kule ambako alitoka, vile ambavyo amekwenda shuleni, changamoto hapa kule ambazo aliweza kukumbana nazo, lakini changamoto hizi hazikuweza kumfanya akaweza kupoteza na matumaini katika na maisha yake. Amesoma, amemaliza kusoma, amepata kazi, ndio wakati mwingine anakwenda ana drop the documents akisubiri kuitwa, lakini haitwi. Alafu kisha baadaye anaambiwa kuna mwingine ambaye ashachukua na nafasi, na alikuwa ameambiwa Reuben ndo wewe.
Ndio wewe. Kuna wakati mmoja nikaambiwa, hebu nenda ukamuite baba yako. Nikajiuliza sasa baba ndiye anafanya kazi ama ni mimi?
Ama ndo wewe. Wewe ni baba.
Ni baba.
Na kama vile ambavyo ulitanguliza na kusema kwamba si baba wa watoto ambao umewazaa wewe mwenyewe pia, lakini pia na watoto wengine katika huduma hii.
Kuna wengi, ndio. Ni mlezi.
Hebu tueleze, how did you get into marriage?
Yeah. So nilipomaliza college, nilipomaliza Kenyatta University, sasa nikawa kule Kenyatta University nimekutana na kidosho kipusa
Naam. Naam. Kipusa mwenyewe. Naam.
kutoka kule sehemu za Kagio, Kirinyaga.
Aha, aha.
Sasa nilimfahamu akija kwangu kuulizia kuhusu mission moja ambayo inaitwa Diguna, ambapo huwa nilikuwa naenda kufanya huduma, naye alitaka kwenda kuvolunteer kule.
Naam. Ndio.
So alipokuja nikamweleza, akaenda kule. And then ikawa kwamba nilipoenda Diguna tukakutana tena, nikaanza kuona kitu kinanoga.
Ndio. Yeah.
Yeah, so
Na ni katika harakati hizi za huduma.
ndio, yeah.
Naam, naam.
So ingawa sote tulikuwa ni wanafunzi pale Kenyatta University, mimi nilikuwa naingia mwaka wangu wa mwisho, naye alikuwa anaingia mwaka wake wa pili.
Naam.
So alikuwa anaitwa Mercy Wanderwa.
Aha.
So muda si muda baada ya college tulioana.
Ndio.
Mungu alitujalia watoto watatu.
Sasa ni mwaka upi huu?
Tulioana mwaka wa 1991. I was 25 years.
1991. Yeah. Aha.
So tukapata watoto watatu, binti wa rembo kweli, Shalom, Shekina na Shema.
Naam. Aha.
Sasa unfortunately, mwaka wa 2006 tulikuwa tumehamia Eldoret kutoka Nairobi.
Naam.
Sasa alikuwa anampeleka mtoto wetu wa mwisho ule Shema hospitalini kule Nairobi.
Naam.
Unfortunately, kuna matatu moja ilitokea mbele, carelessly driving karibu na Kabarak University pale.
Naam. Aha, aha.
Unfortunately ilimgonga, aliumia vibaya sana.
Naam.
Mbavu zote za right zilivunjika, moja ikadunga liver, na alikuwa na a lot of internal bleeding.
Naam. Yes. When all this is happening, who will break the news to you? Daktari?
Ilikuwa ni chain reaction kwa sababu watu wa Kabarak tayari walijulisha marafiki zangu kuhusu hiyo ajali, alafu kukapigwa simu na kwa board chairman wangu.
Naam. Naam.
Wakati ule nilikuwa Nimeanzisha radio station.
Naam.
Sasa board chairman akaja kuniambia, nilikuwa katika mkutano mmoja wa radio, akaniambia anataka kuniona kidogo, akaniambia kwamba mke wangu amekuwa involved katika accident, ila amepelekwa hospitali.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa akasema ingekuwa ni vizuri kama tungeenda kumwona moja kwa moja.
Mhm.
So nikaja nyumbani nikawajulisha binti zangu kwamba inabidi niende nione mama amekwisha kupata ajali.
Naam.
Tukaenda na huyu board chair na several ladies mpaka Nakuru.
Mhm. Ndio. Mm.
So ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu nilipofika Valley Hospital
Yeah. Mm.
niliambiwa karibu saa 9:30 hivi. Sasa nikafika mchana, nikafika Valley Hospital yapata kama 6:30 hivi.
Mchana usiku? Mhm. Yeah.
Nikiwa na matumaini tu nitakaa naye atapona, nitam encourage, ila sasa nikapata daktari amesimama pale na wauguzi kadhaa, so wakaita wale wenzangu, akasema njoni huku kidogo, tukaenda.
Mhm. Mhm. Na hatimaye mrudi nyumbani. Naam. Mhm. Naam.
Alafu sasa vile yule daktari alikuwa na behave ikaanza kunipa wasiwasi kidogo.
Mm. Mhm.
Anaanza kuambia hebu mpeni kiti akae kidogo.
Sasa wewe take it. Naam, naam.
Yani behavior yake, yani mimi nimekuja kumwona mgonjwa anasema nikae chini, so nikaanza kutetemeka kidogo, pengine ameumia vibaya sana.
Ikawa si vile ambavyo imezoeleka. Naam. Aha. Aha. Aha.
So akaanza kunarrate, unajua mkeo alikuwa katika accident. Aha, hiyo najua na aliumia kiwango kikubwa.
Mhm. Ndo sababu hata niko hapa.
Alafu yani katika kuongea immediately akasema tu unfortunately.
Ah.
Sasa sikusikia kingine chochote. Unfortunately, I think alikuwa anasema kitu kama tumempoteza.
Aha. Lakini wewe ulifika tu unfortunately.
Unfortunately.
Naam.
Na I knew just from the behavior and so on. Kidogo hivi wenzangu wameanza kulia.
Ah.
Sasa nami nika break down.
Mhm.
I think I passed out hivi, yani sikujijua.
Yeah.
Yeah, it was really really bad.
A very sad moment.
Mpaka sasa yani ilinichukua muda kuweza kupita Nakuru ama hiyo barabara ya Kabarak.
Mhm. Ah.
Na nikienda Nairobi nilikuwa napenda kama naweza kuavoid kupita Nakuru. Yeah, because Nakuru yani ina memory mbaya sana kwangu.
Mhm, mhm. Naam. Mm.
Ila kwa neema ya Mungu na kwa kunisimamisha nimeweza kupenda Nakuru tu.
Mhm. By the time alikuja kupata na ajali hii na kupoteza na maisha yake, kwenye ndoa mlikuwa mmekaa katika kipindi cha miaka mingapi?
Miaka 15.
Miaka 15.
Yeah, 15 years.
Yeah. So likafanyika hili, sasa umebaki baba na watoto wanaokutegemea.
Yeah, in fact yule alikuwa akipelekwa hospitali alikuwa na miaka 2 wakati ule.
Mhm.
Sasa pengine wale ambao huwa wanaangalia YouTube channel yangu, kuna msichana ana nyimbo pale anaitwa Shema.
Mhm.
Sasa huyo ndiye alikuwa miaka 2 kitinda mimba wakati ule.
Naam. Mhm. Mhm.
So ilikuwa ni challenge kuweza kulea, kumsafisha.
Aha.
Nilikuwa na wale wengine walikuwa na miaka 14 na miaka 12 mtawalia.
Naam, naam.
So ikawa ni challenge. Kuna mapishi, kuna kumlea huyu mdogo, kuna kubadilisha nappies, kumwosha na kadhalika.
Mhm. Naam.
Ila nilikuwa mzoefu wa kufanya mambo haya wakati Mercy alikuwa yu hai.
Naam.
So ilikuwa ni kazi nzito sana kwa sababu ilibidi niwe kwenye redio kama mtangazaji, kusafiri kuhubiri na kufundisha na concerts na vitu kama hizo, ila ilibidi sasa nichukue muda zaidi wa kuweza kushughulikia jamii.
Ndio. Naam. Mm. Mm. Aha. Naam.
So ikawa very very heavy.
Mhm.
Ndio sababu nikaanza kumuuliza mchungaji wangu, what do I do?
Aha.
In fact, mchungaji wangu ndiye alianza kuniambia, you know what? The Bible says wewe uko huru.
Mhm.
Uko huru kuoa, you can marry again, you can start life again.
Mhm.
So Nikamwambia, okay, it's very hard for me because in my heart, yani ile healing bado.
Naam. Naam.
Ila akaanza kunitia motisha akisema, you know what, hata that if you get married again itakuwa ni kama itakusaidia kuheal maybe faster, na most of all itakusaidia kukidhi yale mahitaji ya watoto ambao bado ni wadogo.
Mm. Mhm. Yeah.
Nilianza kufuatwa na a lot of women, yeah, who wanted to be, yeah, because those who wanted to be the next Mrs.
Aha. Aha. Katika kipindi hichi. Naam.
Kigame.
Yeah.
Wale ninajua na wale sijui.
Ambala
Simu nyingi ilibidi nibadilishe namba
Ah. Zinapigwa kupigwa.
Kabisa.
Naam.
And some strange visitors,
Mhm.
unapata wale wameletea watoto zawadi, wengine wamefanya nini, wengine wanasema tutakuja kukupikia, those kinds of offers.
Aha. Mhm. Yes.
So it was really, really rough. In fact, at one point I really had to hide and run.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Mhm. And finally now you are able to come out more victorious.
Yes,
Of course, through the strength of our Lord Jesus.
yes, na a lot of advice and counsel from my pastor ambaye alinishikilia sana na nampenda sana Pastor Albert Nandi, alinishikilia sana na pia brethren waliniombea sana.
Naam. Mm. Naam. Mm. Naam, naam.
Yani everywhere I turned kulikuwa ni maombi, maombi, maombi. So nilipata hiyo support sana.
Naam.
Alafu staff wangu pia walinisupport sana.
Mhm.
Kuna wale wangekuja kupika, kuna wale wangekuja kunisaidia na kazi za nyumba kidogo.
Ndio.
So I'm really grateful kwamba I was able to move on.
Mm.
And of course people are different.
Yes.
Na kwa mfano my second wife anaitwa Julie, yani gifts zake ni different from zile gifts za my first wife ambaye ni Mercy.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
So in a sense I had to relearn kujifunza kuishi na somebody else.
Mhm.
It's a totally different experience.
Yeah.
But also nilipata kwamba kanisa kwa jumla halijakomaa sana kwa upande wa kusaidia wale ambao wanapitia grief.
Mm. Naam.
Yeah.
Mm.
So kuna wale wanasema mambo careless, wanaambia tu, usijali utapata mwingine.
Mhm.
It's as if
Mhm. Kesho unaamka uende sokoni.
yani it's almost like a soko. No.
Yeah.
And then kuna wale of course wanakupromise watakuwa karibu but they never come. A lot of brothers nilikuwa nategemea kwamba nitawaona regularly but they were nowhere.
Mhm. Watakuwepo, yes. Mm. Nakumbuka wakati ambapo tulifanya na kipindi cha Raushwa, wakati mmoja ukataja ya kwamba during that period you felt you were at your very lowest moment in life.
Yeah. Niliona Mungu ameni let down.
Yeah.
Yeah. Na isipokuwa neno lilinisaidia sana kwa sababu kuna kifungu cha Biblia pale katika kitabu cha Warumi 8 kwamba all things work together for good for those who love God and are called according to his purpose.
Aha. Mhm. Naam.
Kwa kidogo nilikuwa najiuliza, all things, even this one.
Mhm, mhm.
Ila yani kuona jinsi wateule walipitia challenges katika Biblia na wakashinda, nami pia na Mungu alinisaidia nikashinda.
Naam. Na ukafika na mahali ukasema kwa kweli, kwa yote yaliyo mema na mabaya, Mungu anabaki kuwa Mungu.
Yanatendeka kwa wema. Naam, naam.
Now, kuna watoto wako vile ambao umesema ya kwamba ukaweza, umewalea, umesimama pale kama baba, wamesoma na umehakikisha kwamba pia wanafuatilia na mtu kipaji ambacho kiko ndani yake.
Yeah. Yeah, hata kuna mmoja ameolewa, binti wangu wa kwanza amekwisha kuolewa.
Aha. Naam. Mm. So kuna yule ambaye mtoto labda akiangalia mzazi wake pale ambapo yupo anaona kana kwamba mzazi hawezi akanisaidia vile ambavyo tunahitajika. Na kuna wengi kwa sababu hiyo wamejaribu kwenda kutafuta misaada kwingineko, huko ndiko wanapata na mitego. Wameingia katika dawa za kulevya, wameingia katika mimba za mapema, wengine wameacha mpaka na shule, wengine wametoka mpaka na katika wokovu.
Yeah.
Wewe kama mzazi ambaye uliweza kukabiliana na changamoto hii, na sasa unajua sasa wale ni watoto wa kike tena, yeah?
Naam.
Ungemwelezaje huyu mtoto ambaye labda anaona kana kwamba mzazi wake hawezi akawa ni msaada?
Okay, so mimi nianze na mzazi kwa sababu mimi ni mzazi, naweza kusema moja kwa moja kwa wazazi wenzangu kwamba kumtelekeza mtoto ama kufanya mtoto akaona kana kwamba msaada mkubwa anaweza kuupata nje ni makosa makubwa sana na itakugharimu.
Naam. Ndio. Aha. Naam.
Ukisha mzaa mtoto inabidi sasa umlee, na kumkuza katika njia za Bwana. Usipofanya hivyo, isemavyo ile misemo ya Waswahili, asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu.
Hufunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu hufundisha vibaya. Mtu hujifunza lakini na majuto.
Naam.
Yeah. So hiyo ni one thing. Alafu kitu cha pili ni kwa sasa watoto wenyewe, ile security ya kwanza huwa ni nyumbani.
Naam, naam.
Na yani kama mtoto ni vizuri kumkaribia mzazi, isiwe ni mzazi anakufuata na kukusukuma ndiposa ujifunze kitu ama uweze yani kuwa karibu naye. Mtafute pia.
Naam.
Kwa sababu wazazi wengi huwa ni busy kazini ama katika huduma.
Naam.
So tafuta nafasi ya kuambia mama ama dad, naweza kwenda nawe unakoenda.
Ndiyo.
So unasoma kwa njia ambayo tunaita apprenticeship by observation.
Naam.
Inakuwa unapata zaidi kuliko ya masomo ya watu wa nje.
Naam. Watoto wako unapoangalia sasa hivi, ukilinganisha na wakati ule ambapo mama yao ameweza kuondoka katika ulimwengu huu, how you know, vile ambavyo wamekuwa, they have developed, wamesoma, kama vile ambavyo umesema kuna yule ambaye mpaka amepata na familia pia naye yuko kwenye ndoa. What do you normally tell God?
Nakwambia bana, mimi my heart, yani moyo wangu kabisa umejaa shukurani.
Eh? Ah.
Umejaa shukurani kwa sababu watoto wangu Mungu amewakinga na mambo mengi tu.
Amen.
Amewakinga tuseme na dunia. Si kwamba hawajajaribiwa ama kuanguka hapa na pale, ila nikiwaangalia naona kwamba amewasimamisha na imani.
Ndiyo.
Wote watatu, binti watatu pamoja na mvulana niliyepata na my second wife anaitwa Yeshua, wote wameokoka na wote ni mimi nimewaongoza katika kuokoka.
Naam. Aha. Ah, glory to God.
So yani naona kama Mungu amenilipa malipo makubwa sana kwa kubadilisha mioyo ya watoto wangu, na nafahamu kwamba hata siku zangu zikifika, yani tuko secure, tuko yani ufalme wa mbingu tutauonja pamoja.
Ehe. Naam. Naam. Amen.
So kuna hiyo assurance.
Naam.
Alafu wameepuka mambo mengi ambayo wokovu umewasaidia sana kuepuka.
Na kabla ya kuweza kuzungumza na mtu ambaye ana upungufu wa kimaumbile kwa njia moja au nyingine, kuweza kumaanisha kwamba pia na yeye anaweza akawa kile ambacho Mungu alikuwa amempangia tangia hata kabla hajazaliwa. Pia wewe mwandishi wa vitabu, hebu tukuje hapo.
Yeah.
Hili ama maono haya yako wewe kuwa mwandishi wa vitabu yaliibuliwa na nini?
Yeah. So kwanza mimi mwenyewe napenda kusoma.
Ah.
Kwa hivyo huhimiza hasa vijana wachukue fursa ya kusoma. Na challenge moja ambayo mimi huwapa hasa wale wako high school na vyuoni, huwa nawaambia kwamba ikiwa Mungu alinisaidia na nikasoma, ingawa nilipitia magumu ili kusoma, nawe pia unaweza kusoma ukafaulu.
Naam. Ndiyo.
Kwa mfano mimi huambiwa, kwa mfano mimi huwa nawaambia kwamba ili niweze kusoma kitabu kama hiki kilichopigwa chapa yani na ink, itabidi nikae na mtu ama nichukue picha ya page hii niweke kwenye kompyuta ikabadilisha hizi herufi kuwa sauti, ndiposa nisome.
Naam. Ndiyo. Yes.
Sasa nami nawaambia ikiwa mimi inabidi nifanye hivyo, na wewe moja kwa moja unaweza kusoma kitabu, itabidi nawe uchukue nafasi ya kuweza kujifunza kusoma.
Naam.
Aya, pili, mimi huambia kwamba elimu yani huwa inakomboa.
Ndiyo.
Yeah, knowledge liberates. Knowledge is power.
Yes.
Na itakusaidia kushughulika na mambo fulani ama kuelewa mambo fulani bila kustruggle.
Naam.
Ama kutafuta habari, yule ambaye anayesoma atapata habari nyingi zaidi.
Naam.
So hiyo ndio ilinichangia kuanzisha kampuni ya publishing ambayo inaitwa Posterity Publishers.
Aha. Okay.
Sasa Posterity Publishers ndio ilichapisha hiki kitabu changu cha kwanza hiki, Apologetics Through African Eyes.
Ndiyo, Christian Apologetics Through African Eyes. Yeah.
Alafu kuna kingine ni kama semi biographical, kinaitwa Raw Reflections.
Yeah.
Alafu sasa vya wengine, hiki ndicho tumepublish hivi karibuni, Touch My Scars Raised by a Village.
Touch My Scars. Raised by a Village. Ehe.
Kimeandikwa naye Jane Obera.
Naam.
Kitabu kizuri sana, kinasimulia wale wanawake ambao wamemuinfluence na shida ambazo wamepitia na jinsi walivyo overcome.
Naam. Ndiyo.
Sasa hiki kinafundisha watu jinsi ya kuzungumza na watu wanaoamini Dini zingine ama imani zingine ama wapinga Kristo pia.
Mhm. Yeah. Ndio.
So ndivyo ilivyo. Oh, yeah. Hiki nacho hiki ni kinasimulia maisha yangu, ni kama yani kikitumia maandishi yangu mwenyewe, ndio nilikuwa nasema kiko semi autobiographical.
There's another book, yeah. Ndio. Naam. Mm.
Sasa njia rahisi sana ni kwenda kwenye website yangu, kwa sababu kila direction, iwe ni vitabu, iwe ni muziki, iwe ni ushuhuda, iwe ni nini, kila kitu kiko pale.
Ndio. Mhm. Ndio. Naam.
Na pia kuna contacts jinsi ambavyo unaweza kupata, ila unaweza kwenda kama vile kwa bookshops kule Nairobi, kama nini Keswick ama pale Textbook Center unaweza kupata baadhi yazo, na kwa hivyo unaweza kwenda ukapata vimeisha.
Mhm. Naam. Ndio. Mhm. Mhm. Okay.
Ndio sababu ni vizuri kuwa na contact ya moja kwa moja.
Which is very important.
Yes.
Ambayo ndo
www.kigamemedia.org. Pale kwenye Facebook niko na page inaitwa Kigame Media, na pia kwenye YouTube niko na nini channel, ila niko kwa Twitter pia kama Papa Kigame.
Naam. Mm. Yes. Mhm. Okay. Now finally as we wind up. Na kwenye Twitter wazisomaje hizi tweet?
Mimi yani chochote kilicho kwenye mtandao na kisoma kwenye simu, iko na program ambazo ni nzuri sana kwa mtu asiyeona
Eh. Aha. Naam. Okay.
in particular.
Naam.
Kuna program inaitwa Siri, kuna ingine inaitwa VoiceOver.
Mhm.
Sasa ukiscroll hivi inakusomea.
Ah, ningetaka uzungumze na mtu yeyote ambaye ana upungufu wa aina yote ile, awe anaona, awe haoni, awe atembei, ana nini, unaweza ukamwambia nini wewe kama ambaye umekuwa pale pia?
Ehe. Yeah. Okay, so tuanze kwa kusema kwamba upungufu ni wa namna nyingi, pengine sio wa viungo.
Mm. Ndio.
Wakati mwingine kuna watu wanajidharau kwa sababu hawakumaliza primary school ama hawakumaliza high school ama hawakupata kazi fulani ama mzazi ameaga ama yani kuna challenges nyingi tu.
Aha. Naam. Mhm. Ndio. Naam. Na zote hizo ni upungufu, ni kweli.
Iwe ni upungufu. So iwe ni hivyo ama iwe ni kwamba huwezi kutembea sawa sawa, ama mikono imeumia, ama huwezi kuona, ama masikio yana shida.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Challenge yangu moja ni kwamba Mungu yani hayuko surprised na hali yako.
Aha. Mhm.
Anaelewa kabisa jinsi ulivyo na anashughulika na kila mmoja aliye na upungufu wa namna hiyo.
Naam. Aha.
Ukisoma Biblia, yani kuna sehemu ya kila mmoja aliye na upungufu, unapata Mungu anashughulika nao.
Naam. Mm.
Jambo la pili ni kwamba kuna opportunities, ila mahali ambapo unapata kwamba dunia ama society imekufinyilia chini, badala ya kutizama society, we tizama Mungu juu mbinguni, alafu finyiliza kabisa mpaka upenye.
Mhm. Naam. Mhm. Aha. Aha.
Ukiambiwa no leo, jaribu kesho.
Yes.
So don't give up, kwa sababu utafaulu.
Yes.
You will actually make it.
Mm.
Yeah.
Uh-huh. Yeah. Now, as we wind up finally, and it's amazing ya kwamba tumeweza kupata na muda huu wa kuweza kutupa sasa na maisha yako kando na uimbaji. Maanake nakumbuka wakati tumefanya na Rausha ilikuwa zaidi ya uimbaji.
Yeah, uimbaji.
Sasa tumeweza kukujua kama Reuben Kigame, yule ambaye amekwenda shule, yule ambaye ametafuta na kazi, yule ambaye amejaribu kuwania nafasi hizi za kisiasa, na yule ambaye ni baba, yule ambaye amempoteza mke, na yule ambaye sasa amesimama hivi mara na kusema kwa yote hayo Bwana amekuwa ni Ebeneza.
Naam.
Now as we wind up, give us another song.
Wewe unapenda kuimba kweli.
Ah, mimi nikashinda hapa, tutashinda tunaimba tu.
Sawa sawa. Mi najua unaelewa this one. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ni Bwana
One more time. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Mungu wa miungu,
Fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana wa mabwana,
Fadhili zake ni za milele.
Amefanya maajabu,
Fadhili zake ni za milele.
Yeye alifanya mbingu na nchi,
Fadhili zake ni za milele.
Sema kabisa,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sijui nitatafuta muda nije, sijui siku nzima tu hii.
Sawa.
Tumtukuze Mungu.
Sitishiki.
Jamani, sifa na utukufu ni kwake.
Mimi niko sawa. Amina. Na mbinguni hata ndio best.
Tumeshukuru sana. Mbinguni itakuwa ndo zaidi ya hivi.
Hakuna party. Itakuwa poa.